Katika sehemu iliyopita tuliweza kuishia pale ambapo Vikram anakwenda kukutana na yule wakili ambaye Tropina amemkataa. Namzungumzia wakili Lucretius. Je, nini kilichoendelea? Basi karibu. Lakini pia imebainika kwamba Alice ana ujauzito wa Vikram. Ni kasheshe juu ya kasheshe. Hii ni sehemu ya 4 ikiwa ni season ya pili. Naam, Vikram aliweza kuonana na Lucretius. Kwa nini amekataa? Tropina sikuwa naye na mahusiano mazuri, lakini sidhani kama ndicho kilichoweza kumfanya yeye akatae. Sawa, mimi nitaenda, alijibu Vikram na kushuka ndani ya gari lake. Alikaa katika meza kwa ajili ya kumsubiri Tropina ambaye alipoweza kumuona tu alisema, "Ofisa, huyu naye sitataka kuonana naye," alizungumza Tropina na kurudi ndani. Pina, Pina, aliita Vikram, ila ofisa aliweza kumshika na kumwambia toka nje. Vikram alipiga simu na kumtafuta Vanessa. Mama, nahitaji uje kituoni. Nashangaa Tropina amekuwaje? Alizungumza Vikram na kumwambia Vanessa ambaye aliwasili hapo baada ya dakika 10. Kuna shida gani? Nashindwa kuelewa, Tropina hataki tena wakili na wala hahitaji kuonana na mimi mama. Imekuwaje? Aliuliza Vanessa na kuingia ndani ya kituo cha polisi. Nahitaji kuonana na mwanangu. Mwanao amesema hahitaji kuonana na mtu mwingine yeyote yule tofauti na Patrick. Hivyo tutafanya vile anavyotaka. Alizungumza Kamanda George na kuwaomba watoke nje. Vanessa alipanda gari pamoja na Vikram kisha wakaondoka. Wakati yote hayo yanatokea, Alice aliweza kuyaona. Na habari nzuri, lakini alizungumza Alice na kutoa bahasha yake ya kaki. Alicheka sana na kushuka katika gari lake kisha akaanza kupeleka polisi. Alice aliweza kuingia mpaka ndani ya kituo cha polisi. Unataka nini? Aliuliza Kamanda George. Nahitaji kuonana na Tropina. Ameshatoa taarifa kwamba hahitaji kuonana na mtu yeyote yule, alizungumza Kamanda Tobias. Lakini ukimwambia kwamba ni Alice hawezi kukataa. Ameshasema hahitaji Alizungumza Tobias kwa ukali, lakini George akamwambia fanya vile atakavyo ili atambue kwamba Tropina hahitaji kuonana na mtu. Alitoa amri hiyo Kamanda George, na Kamanda Tobias alitoa ishara ya ndio na kuelekea mahabusu. George alisogeza kiti na kukaa juu ya meza huku akimtazama Alice. Tobias alirudi akiwa mwenyewe. Nafikiri umeona kwamba hahitaji kuonana na mtu, alizungumza Kamanda George na kusimama kutoka kwenye meza kisha kutizama upande ambao aliweza kutoka Kamanda Tobias. Tropina alikuwa nyuma yake. Baada ya kufika alikaa na kumtizama Alice aliyekuwa akitabasamu tu. Hello Tropina, alizungumza Alice na kucheka. Tropina alimtazama tu na kuomba watu waliokuwa pale waweze kutoka nje. Unaendeleaje? Vipi mazingira huko yakoje? Naenda kwenye kile kilichoweza kukuleta hapa. Okay, sawa, kama unahitaji iwe hivyo, ila kwamba nina habari nzuri, hivyo unahitaji kushare na wewe, alizungumza Alice na kuifungua pochi yake kisha akatoa bahasha na kumpatia. Tropina alipokea na kufungua ndani ambapo aliweza kutoa ultrasound. Alimtazama Alice na kutazama karatasi ile. Inamaanisha nini karatasi? Aliuliza Tropina huku mkono wake mmoja ukishikilia vizuri nguo yake aliyoweza kuivaa kwa hasira alizoweza kuzipata. Vipi? Ina maana umekuwa kipofu tena au? Hiyo ni picha ya mwanangu. Ah, sorry, hapana.
Namaanisha mtoto wake Vikram. Yaani mimi na Vikram tunatarajia kufunga ndoa. Ndoa sijui, tunatarajia kupata mtoto. Kwa hiyo mimi nifanyaje? Oh, kwa hiyo ina maana umeelewa eh? Mimi na Vikram tunaenda kuoana. Wewe utabaki kuwa huku huku na utafia huku huku, kwa sababu Vikram hawezi kumwacha mtoto wake ateseke kwa ajili yako. Ah, ndio alivyokuambia, si ndio? Unafikiri na kuongopea? Mimi na Vikram tayari tumeshajadiliana swala la ndoa na nitakuletea kadi ya ndoa. Vikram atakuwa mume wangu mimi na wala hawezi kuwa mume wako. Sawa. Tuone mwanaume mwenye ndoa atawezaje kufunga ndoa nyingine. Na nikusaidie kitu kingine, sio wewe pekee tu mwenye mtoto na Vikram. Aliongea Tropina na kuelekea ndani. Kauli hile ilimwacha hoi Alice ya kwamba Vikram sio yeye tu mwenye mtoto naye. Anaongea nini huyu? Wewe kichaa Tropina. Na kwa pia Vikram ni wa kwangu na nitafanya chochote kile kumpata Vikram. Mpuuzi wewe. Alipiga teke kiti alichoweza kukalia Tropina baada ya kuondoka. Tobias, wewe unafikiri nini? Aliuliza George aliyekuwa akimtazama Tobias. Naweza nikasema huyu mwanamke ni chanzo cha yote yanayotokea kwa Tropina na familia yake, hata kama hatuna ushahidi. Tobias, shida ni kwamba Tropina hataki kuwa muwazi. Hataki kuwa muwazi kwangu. Light angeniambia mimi kila kitu, basi ningejua jinsi gani ningeweza kumsaidia. Kamanda George, hata hivyo zimebaki siku chache tu kabla ya kesi kusikilizwa, na Tropina hahitaji tena wakili. Alizungumza Kamanda Tobias na kumtazama Alice aliyekuwa akiishiria. Tropina alipofika ndani ya mahabusu, alichanachana ile ultrasound iliyoweza kuletwa na Alice. Vikram, unanisaliti mimi kwa ajili ya haka katoto pamoja na mama yake aliyesababisha yote haya kwenye familia yangu. Na hapa sitamwacha hai. Sitamwacha hai mmoja kati yenu, nitawaua wote. Alizungumza Tropina huku akipiga-piga moyo wake uliokuwa ukimuuma sana. Msikilizaji, Vikram alikuwa pamoja na Vanessa. Mama, sihitaji kumpoteza mtoto wangu, lakini pia sihitaji kumpoteza Tropina. Nashindwa kujua nifanye nini. Naelewa Vikram, naelewa. Yuko kwa sasa una wakati mgumu. Mtoto wako ni muhimu sana, lakini pia Tropina ni mtu muhimu sana kwako, kwa kuwa ni mwanamke wako unayempenda. Alice amekuacha bila chaguo, na nia yake amefanya hivyo ili uweze kuachana na Tropina na kuweza kuwatenganisha kabisa. Mama, nafikiri kumuua Alice ili Tropina awe huru. Hapana Vikram, kumbuka Alice ana mtoto wako, huwezi kufanya hivyo. Lakini vipi kuhusu Tropina sasa, itakuwaje kuhusu yeye? Vikram, hatuna njia nyingine zaidi ya kumtorosha Tropina. Sasa mama, nitawezaje tena kumwambia Tropina kwamba Alice ana mimba? Hawezi kunisamehe kwa kila kitu. Nitakusaidia kuongea naye. Aliongea Vanessa aliyekuwa akimfuta machozi Vikram na kumlaza katika mapaja yake huku akimpiga-piga mgongoni. Usijali, kila kitu kitakwisha Vikram, na kuahidi, alisema Vanessa. Naam. Vanessa alihitaji kuonana na binti yake Tropina, lakini Tropina alikataa. Ila baada ya muda aliweza kutoka nje. Kwa nini hutaki kuonana na mtu hata mmoja? Umekuja hapa kufanya nini? Kesho ni siku yako ya kwenda mahakamani. Kuwa makini sana na uwapo pale. Alafu pia kuna tatizo dogo limetokea. Alice ana mimba ya Vikram. Hivyo unasema tatizo dogo? Unaona tatizo dogo hilo, si ndio? Natambua ni tatizo kubwa, ila Vikram hana la kufanya. Kama unavyojua ya kwamba ilikuwa ni bahati mbaya. Kama anataka nimsamehe, mwambie aitoe hiyo mimba. Mwambie hiyo mimba itoe, ndo nitamsamehe. Mpumbavu wewe. Unathubutuje kusema hivyo? Unafikiri ni kitu rahisi? Unafikiri ni kitu rahisi mzazi kumua mtoto wake? Eh?
Aliuliza Vanessa kwa hasira wakati huo ameshamnasa kibao Tropina. Alice ndiye aliweza kufanya yote hayo, lakini humwezi kumwadhibu Vikram kwa kumwambia amuue mtoto wake. Asiyempenda ni Alice, lakini sio alichoweza kukibeba Alice. Unawezaje kuona ya kwamba wewe ndiye unayeteseka mwenyewe wakati wewe na Alice mnampa wakati mgumu Vikram? Hivi utajisikiaje pale ambapo utaambiwa umuue mtoto wako wewe mwenyewe? Ni sawa, naweza nikawa sikuwa mama mzuri kwako, lakini sija kufundisha tabia za kutokujali roho za watu wengine, hasa kwa mtoto mdogo kama huyu ambaye hana hatia. Mshenzi wewe. Alizungumza Vanessa na kutoka nje huku akimwacha Tropina akiwa analia. Pina, aliita Vikram. Alikuwa amesimama pembeni ya mlango na kuweza kuwasikia walichokuwa kikizungumza na kumfuata Pina. Pina, aliita Vikram na kumshika mkono Tropina. Tropina aligeuka na kumtandika kibao Vikram. Kwa nini umefanya hivyo tena? Kwa nini umempa mimba huyo mwanamke? Kwa nini? Pina, sikutegemea hivyo. Ila kati ya mimi na Alice unampenda nani? Mke wangu, unajua kabisa kwamba katika maisha yangu nakupenda wewe, nakupenda wewe tu Tropina. Sina mwanamke mwingine. Kuthibitisha hilo, kamue Alice. Nenda kamue. Pina, siwezi kufanya hivyo kwa sasa kwa sababu kila nikihitaji kumua anatafuta njia nyingine ya kujisaidia. Sawa, huwezi kumua Alice. Huyo mtoto wako aliyeko tumboni mwa Alice, muue. Pina, ni mtoto wangu yule na ana umuhimu katika maisha yangu. Aha, kwa hiyo unataka kusema mimi sina umuhimu tena katika maisha yako, si ndio? Sijamaanisha hivyo Tropina. Nilikuwa namaanisha. Basi haina haja ya kunidanganya tena. Sawa, nimeshatambua kwamba mtu mwenye thamani kwa sasa katika maisha yako ni Alice pamoja na mtoto wake. Sawa, nimekuelewa tena vizuri sana. Sasa endelea na maisha yako na mimi nitaendelea na maisha yangu. Umenielewa? Pina, tafadhali nisikilize Tropina. Tropina. Aliita Vikram bila mafanikio yoyote yale. Kwa upande wa Larry, alikuwa usiku kitandani akiota ndoto ya kutisha sana, na alibaki akiweweseka usiku na hatimaye aliweza kupiga kelele ya kuamka. Ndoto hiyo hata Tropina aliweza kuipata alipokuwa kule mahabusu. Mama, alisema hivyo tu, na hatimaye kuliweza kukucha na jengo la mahakama lilionekana. Mashtaka yaliweza kusomwa kwa mara ya pili tena na aliulizwa kama okay. Mashtaka yaliweza kusomwa kwa mara ya pili. Aliulizwa tena kama ana wakili yoyote anayeweza kusimamia kesi yake. Hapana, sina, alijibu Tropina kwa ujasiri mkubwa sana. Je, unakubali makosa yako? Ndio, nayakubali yote na sina kipingamizi, hivyo naiomba mahakama yako iweze kutoa adhabu juu yangu haraka iwezekanavyo. Alizungumza Tropina na kufanya watu walioweza kuhudhuria pale waweze kumshangaa. Sawa, ombi lako limekubaliwa na baada ya lisali moja hukumu itapatikana juu yako, alizungumza hakimu na kusimama. Vanessa alimtazama Tropina na kutoka nje, huku Vikram akihitaji kumsogelea Tropina ambaye alisema hahitaji kusogelewa na mtu huyo. Hii ni drama gani inayoendelea hapa? Aliuliza Dogolari ambaye macho yake yaliweza kugongana na Queen aliyekuwa akimtazama tu. Masaa hayo yalizidi kuisha na sasa ilibaki wasaa wa hakimu kutoa hukumu. Kutokana na ushahidi ulioweza kutolewa katika upande wa mshtaki pamoja na vithibitisho ambavyo vinaonyesha kwamba Tropina Livingstone amehusika na mauaji ya watu hao watatu pamoja na kuweza kumficha gaidi la kimataifa Dickson Miller, mahakama hii inamhukumu kifungo cha kunyongwa mpaka kifo. Tropina alishtuka na akajikuta na shangani kipi kimemtokea. Kwa mshtuko alioupata, Vanessa alidondosha pochi yake, huku Larry magoti akimwishia nguvu na kudondoka. Vikram aliweza kusimama na alipoweza kukaa alibaki akimtazama tu hakimu. Alice alikuwa akicheka sana moyoni mwake. Queen macho yake aliweza kumtazama mtu mmoja Na kuchezesha midomo yake kwa hasira sana. Hukumu hii imepitishwa leo na adhabu hiyo itafanyika kesho saa 9 mchana. Hivyo mnahitajika kuja kushuhudia tukio hilo. Alizungumza hakimu na kugonga meza akimaanisha hukumu imepita. Vanessa akiwa amesimama aligeuka na kumtizama Alice aliyeweza kumchekea na kumpungia mkono wa bye bye. Vikram, huwezi kumuua mtoto wako mwenyewe, kwani utajihisi uchungu siku zote za maisha yako, ila mimi nitakusaidia. Alizungumza Vanessa na kuokota pochi yake kisha akatoa bastola na kutaka kumpiga Alice aliyekuwa akielekea mlangoni. Mama acha, alizungumza Vikram, lakini tayari Vanessa alishaweza kufyatua risasi ambayo iliweza kumpata ya mkono. Mama, weka silaha yako chini, walizungumza maaskari walioweza kuwa pale wakimtaka Vanessa afanye hivyo. Vanessa alipiga risasi nyingine na hapo hapo Alice alichukua bastola iliyokuwa pembeni yake na kumpiga Vanessa risasi za kutosha mbele ya mahakama. Mama, aliita Tropina ambaye hakuweza kuamini kipi kimeweza kutokea kwa mama yake. Alice alienda kukamatwa, ila alisema, nilikuwa najilinda, nyie hamuoni ya kwamba alitaka kuniua? Alizungumza Alice na kufanya achiwe na maskari. Tropina alisimama na kumtazama Alice, aliweza kumnyosha kidole, ila kabla hajazungumza aliweza kuzimia mikononi mwa Vikram. Hali hiyo haikuweza kumshtua Tropina mwenyewe, bali hata Larry yule mtoto mdogo alikuwa amezimia dakika chache zilizopita. Alice alionekana kutoka nje ya mahakama na kuondoka. Vikram alianza kumfuata nyuma huku akiwa anachoma bastola yake. Jimmy alimwahi na kumzuia. Boss, usitake kufanya kitu cha kipumbavu tafadhali, mwache kwanza. Tutizame hali ya Vanessa, Larry pamoja na Tropina. Nampigia simu Kim ajiandae kuwapokea. Alizungumza Jimmy aliyekuwa akimtuliza Vikram na kutoa ishara kwa Lucretius amzuie asifanye kitu chochote cha kipumbavu. Vanessa aliweza kuingizwa kwenye chumba cha emergency kwa ajili ya matibabu zaidi na Dr. Kim. Kim, mwekee umakini Vanessa. Hakikisha unamsaidia kwa hali yoyote ile. Alizungumza Vikram. Dokta, aliita nesi aliyeweza kumuingiza ndani Vanessa. Alitikisa kichwa ishara ya kwamba amefariki. Unamaanisha nini? Aliuliza Vikram akimsogelea nesi yule. Amefariki, alisema nesi, na maneno hayo yaliweza kumfikia Larry ambaye alikuwa ameshazinduka. Nani kafa? Aliuliza Larry na kusogea eneo lile. Mwili wa Vanessa uliweza kutolewa ukiwa umefunikwa mpaka juu. Larry aliwazuia na kwenda kufunua ili kuthibitisha je, ni kweli au anaota. Alishika shuka na kufunua. Hapo aliweza kukutana na uso wa Vanessa uliokuwa umefunga macho yake, mdomo wake pamoja na pumzi zake. Mama, mama, hebu amka mama. Acha kufanya hivyo unavyotaka kufanya kwa sasa. Amka eti, fumbua macho yako. Nini kinaendelea hapa? Aliuliza Tropina ambaye na yeye aliweza kuzinduka na aliletwa na maaskari akiwa na pingu mkononi. Kwa nini unalia? Aliuliza Tropina na kutembea mbele zaidi kwa ajili ya kuona kipi kinachoendelea. Naam, kwa upande wa Alice. Mama, nilihitaji unisaidie kitu lakini sasa mambo yote yameenda sawia kama nilivyokuwa nahitaji. Ila kwa sasa kimebaki kitu kimoja tu, ndoa. Ndoa yangu na Vikram ndicho kilichoweza kubakia na itabidi nimtumie Larry ili aweze kunisaidia kwa hilo. Alizungumza Alice huku akimlisha chakula mama yake na Alice ambaye alikitema na kumtemea. Mimi nakusaidia hapa usife, uone una mimi mjinga eh? Alizungumza Alice. Nani anahitaji msaada wako? Niue. Niue kama ulivyoweza kumuua mume wangu pamoja na mwanangu Alice. Niue. Ila nakuhakikishia kwamba ipo siku, ipo siku yako na utalipa kwa yeyote na kuahidi.
Alisema mama yake Alice na kumfanya Veronica acheke sana. Naam, kwa upande mwingine, kwa nini Tropina alianguka? Ana shida gani? Mara kadhaa amekuwa akihisi kizunguzungu. Na kabla hajamaliza kuzungumza, Tropina alitokea. Dokta, hizo information zangu sitopenda mtu yeyote yule aweze kuambiwa. Alizungumza Tropina na kutoka zake akiwa amefungwa pingu mkononi. Vikram alisimama na kumfuata Tropina. Pina, Pina, toka mbele ya uso wangu. Sihitaji kuiona sura yako na sihitaji ukae katika nyumba yetu. Nahitaji uondoke. Alizungumza Tropina na kuondoka zake huku akimpushi Vikram. Larry aliweza kuyaona yote yale na hakuwa na la kusema. Larry, usiniongeleshe, mtu mbaya sana wewe. Ulisema utamsaidia mama yangu pamoja na dada yangu, lakini hujafanya chochote. Mama yangu amekufa leo, dada yangu anakufa kesho. Huna chochote ulichoweza kukifanya. Alizungumza Dogo Larry huku akimtupia lawama Vikram na kuondoka zake. Vikram miguu ilimwisha nguvu na kujikuta anataka kudondoka, lakini alizuiliwa na Jimmy. Mfuate Larry. Hakikisha afanye kitu chochote cha kijinga. Nitaenda kumtoa Tropina leo usiku. Haijalishi itakuwa ni hatari kiasi gani. Ila nikimtoa leo usiku, andaa watu wote wale ambao tuliweza kuwapanga. Alizungumza Vikram. Jimmy alitoa heshima zake kwa Vikram na kuondoka zake. Vikram, nafikiri hii inaweza ikasaidia. Alizungumza Dr. Kim na kumpa faili la Tropina aliyekataa faili lake asipewe mtu yeyote yule. Vikram alifungua na kutabasamu baada ya kusoma lile faili. Tropina ana mimba ya miezi 2 na siku 10. Hivyo ukipeleka hii mahakamani lazima utasogeza tukio la kunyongwa mbele, na hiyo itachukua miaka 3 au 5 mpaka pale mtoto atakapokuwa. Hivyo tutatumia njia hiyo kumtorosha. Dr. Kim, kwa hiyo Tropina ana mimba yangu? Namaanisha na mtoto wangu mimi? Ndiyo. Basi Alice naenda kumuua. Mtoto wa Tropina ananitosha mimi kabisa. Alizungumza Vikram na kuondoka huku Dr. Kim akimfuata na kumzuia asifanye hivyo. Kulikucha asubuhi na mapema, watu waliweza kuwasili katika nyumba ya Vanessa kwa ajili ya kujiandaa na taratibu za mazishi. Larry alikuwa amekaa tu huku akitazama maiti ya Vanessa iliyokuwa mbele macho yake. Hapo hapo aliweza kuletwa Tropina akiwa na pingu mikononi. Picha nyingi ziliweza kupigwa na waandishi wa habari huku wengine walianza kumsogelea na kumuuliza maswali. Toa mwili wako mbele macho yangu, alizungumza Tropina akimwambia mwanahabari mmoja aliyekuwa amesimama mbele macho yake. Aliweza kutoka na Tropina alielekea mpaka mahali alipoweza kulazwa mwili wa mama yake. Akiwa pale, Alice aliweza kuja na yeye eneo lile. Alitaka kumfuata lakini aliweza kushikwa mkono na Larry huku akimpa ishara kuwa asiende. Alice aliweza kuongozana na Adrian pamoja na Mr. Mpalila. Alice, wewe ndio uliweza kusababisha umauti wa Vanessa. Inawezekanaje ukaja tena kwenye mazishi yake? Alice alianza kulia. Madam Vanessa ni bosi wangu mimi. Haijalishi alitaka kuniua mimi nilipokuwa hospitalini, lakini nilifuta kesi juu yake. Sikuhitaji kuwa na kinyongo juu yake. Pia nasikitika vibaya sana kwamba mwisho wa siku niliweza kuyatoa maisha yake wakati nikitetea maisha yangu. Natamani hata muda urudi nyuma ili nimruhusu yeye anipige risasi mimi ili asiweze kupoteza maisha. Na ni kipi chanzo cha ugomvi wenu? Aliuliza mtu mwingine. Alikuwa ananihisi vibaya kwamba mimi namchukulia mume wake Adrian, ndio maana akawa anafanya yote hayo. Nilijitahidi kumwambia mara nyingi niwezavyo, lakini hakutaka kunisikia. Yeye alihitaji kuniua tu. Alidanganya Alice na kuendelea kulia. Wakati akizungumza yote hayo, Tropina alikuwa akilia na machozi mengi akimtoka.
huku akiwa amekunja ngumi kwa hasira. Ghafla alihisi kichefuchefu na alielekea pembeni kwenda kutapika. Wakati hayo yakiendelea, Alice aliweza kuliona hilo tukio. Alikumbuka kwamba Tropina alimuuliza, unafikiri wewe peke yako ndio mwenye mimba ya Vikram? Alice alikumbuka huo usemi, hapo hapo akasema, hapana, haiwezekani. Kipi kisichowezekana? Aliuliza mwanahabari wa pembeni yake. Hapana, tafadhali nimechoka, nahitaji kwenda kuona mwili wa marehemu, alizungumza Alice na kusonga mbele akimfuata Tropina alipoweza kuelekea. Wakati akifanya hivyo, Vikram alikuwa pembeni akimtazama, kisha akaweka silence bastola yake na kumfuata nyuma Alice. Alice aliweza kuelekea hadi jikoni na kumtafuta Tropina. Vikram aliweza kumweka target na kutaka kumshambulia, lakini ghafla alizuiliwa na mtu akiwa nyuma yake. Hata mimi nataka afe, lakini sio kirahisi hivyo, alizungumza Diana. Sihitaji kabisa kumwona mbele macho yangu huyo mwanamke. Ameniendesha sana, sihitaji tena kumwona mbele macho yangu. Natambua hilo Vikram, ila tambua kwamba Vanessa hakuhitaji wewe ufanye hivi kwa ajili ya mtoto wako. Kumbuka Alice ana mimba yako. Sijali tena, kwani Tropina ana mimba yangu. Tena ana mtoto wa kiume. Siwezi kumwacha hai huyu. Unafikiri Vanessa hakujua ya kwamba Pina alikuwa na mimba yako? Alitambua sana, ila hakutaka wewe ufanye hivi, kwani utaua kiumbe kisichokuwa na hatia. Lakini Diana, Vikram, fanya vile Vanessa alivyohitaji ufanye tafadhali, aliomba Diana na kuanza kuchukua bastola ile mikononi mwa Vikram aliyeweza kudondoka chini na kulia kwa hasira na kwa kigugumizi sana. Waliweza kwenda kumzika Vanessa, na wakati wote huo Vikram aliweza kujificha ili Tropina asiweze kumuona wala Lari. Ni wakati wa kuweka mashada kama hatua ya mwisho ya kumsindikiza marehemu, alizungumza padre, na wa kwanza kuweka ua alikuwa ni Lari, kisha akafuatwa na Tropina, huku nyuma yake akiwa ni Vikram. Unafanya nini hapa? Aliuliza Tropina baada ya kumwona. Tafadhali, naomba tumalize msiba wa mama kisha tutaenda kuzungumza mambo mengine pembeni. Vikram, sihitaji tafadhali, ondoka, alizungumza Tropina na kutupa shada la maua. Sihitaji kukuona hapa tafadhali, ondoka, toka, toka. Tropina alianza kumfukuza Vikram. Tafadhali acha, alizungumza Lari kwa sauti ya ukali kidogo. Sihitaji mtu wa kumsumbua mamangu kwa sasa hivi, tafadhali na waombeni, alizungumza Lari akimtazama dadake Tropina pamoja na Vikram. Sasa sikia Lari, mwambie huyo aondoke. Hakuweza kumaliza sentensi yake na aliweza kuzimia kifuani mwa Vikram. Pina, aliita Lari na kusimama katika kaburi aliloweza kulikalia. Usiogope Lari, yuko salama dadako, ni kutokana tu na hali alionayo. Hali gani? Aliuliza Alice. Vikram alimtazama kwa hasira kisha akatabasamu na kumwambia, ana mimba yangu, namaanisha na mtoto wangu mimi, yani mtoto wetu mimi na yeye. Alice alishtuka baada ya kusikia maneno hayo. Baadaye pembeni alikuwa akihangaika huku na kule. Hapana, haiwezekani. Siwezi kumwacha akawa na mimba ya Vikram, kwani Vikram hatunijali tena mimi. Inabidi nifanye kitu juu ya hiyo mimba. Sikubali. Naam. Muda wa mahakama ulifika na ulikuwa ni wakati wa Tropina kuweza kunyongwa. Tropina moyoni alijiongelea, Alice, unafikiri nitakufa kizembe hivi? Sahau hiyo, haiwezi kuwa rahisi namna hii, alisema Tropina huku akitabasamu. Samahani, samahani, hamwezi kufanya hivyo kwa sasa. Alikuwa ni Vikram aliyeweza kuwasili pamoja na Dr. Kim. Kwa nini tusiweze kufanya? Alihoji hakimu. Tropina na mimba yangu, hivyo hamwezi kumuua mwanangu, yeye hana hatia yoyote ile.
Alizungumza Vikram na kutoa bahasha ya kaki kisha akampatia hakimu ambaye alizipitia na kuwapitishia wazee wa baraza la mahakama. Baada ya kujadiliana kwa dakika 7, hakimu alisimama mbele ya hadhara. Kutokana na kithibitisho kilichoweza kuletwa hapa, basi atakaa gerezani kwa miaka 7, kisha adhabu hii itafanyika juu yake. Alimaliza kuzungumza hakimu na kuondoka zake. Umeona halisi hiyo eh? Imekuumiza roho sana. Nataka nikwambie, utanitambua vizuri. Nitamtumia mwanaume unayempenda wewe kukuumiza wewe. Alizungumza Tropina na kutabasamu huku akimtazama Alice aliyekuwa akiweweseka. Tropina alishushwa katika kitanzi kile na kuanza kupelekwa mahabusu tena kabla kupelekwa gerezani. Kwa nini hukuniambia kwamba una mimba yangu? Sikukwambia? Aliuliza Tropina na kutabasamu. Ni kwa sababu sitaki kuona mtoto na mwanaume kama wewe. Unamaanisha nini unaposema hivyo, Tropina? Namaanisha tumbo langu haliwezi kubeba uchafu wako, hivyo nitaitoa muda sio mrefu. Pina, kuwa makini na maneno yako. Huyo ni mtoto wangu. Hata mimi najua ni mtoto wako, ndio maana nataka nimtoe. Pina, usije ukathubutu kufanya jambo lolote lile na ukichaa juu ya mtoto wangu, na kwa pia sitakusamehe, sitakusamehe kabisa. Alice ndiye anayeweza kuweka uchafu huo tumboni mwake, lakini sio katika tumbo langu. Mimi nakuhakikishia nitautoa ujauzito huu. Na kwa pia ukijaribu kufanya hivyo, sitakuacha mzima Pina, kumbuka hilo. Alizungumza Vikram na machozi mengi alimtoka huku akimfuata Dr. Kim. Kim, hakuna njia yote ya kumtoa mtoto wangu tumboni mwa Tropina. Amesema atamua. Ikiwezekana niweke hata tumboni kwangu. Umechanganyikiwa Vikram? Hapana. Bado mdogo sana, haitowezekana. Wala hakuna mama atakayehitaji kumua mtoto wake. Lakini Tropina akasema hivyo yatamuua. Alice aliweza kusikia maneno yale na aliweza kukumbuka siku aliyokuwa na mimba aliweza kumwambia, lakini Vikram alimpeleka kwa dokta na baada ya kuthibitisha hilo alimwambia atoe ile mimba. Kwa hiyo mimba yangu mimi alihitaji kuitoa, ila mimba Tropina hataki itoe, si ndio eh? Alijiuliza kwa hasira Alice. Wakati huo Tropina alikuwa ndani ya Defender na aliweza kushika tumbo lake huku akisema, nitakutenganisha kidogo na baba yako. Hii ni kwa ajili ya usalama wako mwanangu. Utanisamehe kwa hilo. Na maanisha sasa Alice atahitaji wewe utoke tumboni mwangu, ila nimeshaandaa njia za kupambania. Alizungumza Tropina huku akitabasamu. Naam, tukutane katika mwendelezo wa simulizi hii inayoitwa Binti Kipofu. Niliyekusimulia naitwa Ankoj_ pale Instagram.